Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Hongera na pongezi kwa Dar es Salaam Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya siku ya jana. Historia inaendelea kuandikwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Young Africans akimkaribisha CR Belouizdad akimwadhibu kwa chuma 4-0. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Sports Info ya J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, TikTok, kote tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel ambapo inapatikana mkoa wa Morogoro. Baadaye nitakujulisha vizuri sana undani wa habari zao ambazo ameniagiza nikufikishie siku ya leo hii. Sasa leo Februari 25, 2024, kitu kikubwa ni kuhusu kwenye peji ya mchambuzi wa soka kutoka kituo cha Wasafi Media, Wasafi FM, anaitwa George AMBANGILE, mashuhuri huyu mwamba kabisa Afrika Mashariki na Kati katika uchambuzi wa mpira wa miguu, yani kabumbu, soka. Sasa yeye George AMBANGILE ameandika kitu ambacho amekiona kwenye mchezo wa jana katika dakika 90 ambazo Dar es Salaam Young Africans ameheshimisha taifa. George AMBANGILE kupitia ukurasa wake wa Instagram amenoti mambo kadhaa ambayo ameyaona siku ya jana, kuanzia performance, ubora wa wachezaji, lakini pia hata mbinu za kocha. AMBANGILE ameandika kwamba ukijaa tu kwenye mfumo utaenda kuhadithia. Performance ya hali ya juu sana, kila mchezaji katoa mia yake uwanjani, ufundi, mbinu, umakini. Yes, hiyo umakini ngumu kwa 100%, binadamu hao. Young Africans walihitaji tu kuturn up na kuwapa mashabiki wao ladha ya Pacome Day. Gamondi alifanya kile ambacho kocha anatakiwa kukifanya, wachezaji wako wakae kwenye nafasi hatarishi kwa wapinzani. Aziz Ki, Pacome na Maxi ni lazima wawe na vitu vifuatavyo. Amenoti pale namba 1, wacheze karibu karibu sana ili kufanikisha madhara kwenye mita 25 za mwanzo. Mbili, ambacho amekinoti George AMBANGILE anasema kwamba hakikisha wanakuwa katikati ya mstari wa ulinzi na kiungo wa timu pinzani, yani between the lines. Tatu, ambacho amekiandika George AMBANGILE anasema ili kufanikisha hili inahitaji wachezaji wa 4 takribani au watano wafanye kazi zao kwa ufanisi, ambao ni A, ameanza na fullbacks wawe na overlap pembeni ili kufanya Pacome Maxi kuwa ndani zaidi. B, kitu ambacho amekiandika George AMBANGILE anasema mshambuliaji ambaye sio static, yani yule anayesimama tu bali anaifanya sana runs. Kwa nini? Kuwahamisha mabeki wakati wa timu pinzani. C, Mudathir kafanya sana forward runs, inahitaji energy ya hali ya juu sana. Akifanya hivyo maana yake anateka akili za viungo wa timu pinzani. D, kitu ambacho amekiandika George AMBANGILE anasema kwamba Aucho passing kupita kwenye mistari, hasa mstari ule wa kiungo wa timu pinzani. Na Yanga leo walifanya hivyo vitu kwa umakini wa hali ya juu sana na ufanisi sana. Gamondi lazima ajivunie. CR Belouizdad leo watakuwa hawana lawama. Kuna ambacho unakifanya kwa usahihi alafu kuna mpinzani wako kuwa bora zaidi katika siku husika. Spaces walikuwa wanaziacha, ziliadhibiwa kwa ufanisi zaidi, na pengine watajiona wana bahati sana kuruhusu bao 4-0, pengine walikuwa wanakula chuma 6 au 7. Ni hatari kuwapa wachezaji wazuri muda na ufanisi kwenye mpira. Vitu ambavyo amevinoti George AMBANGILE kwenye mchezo wa jana. Moja kwanza anasema Mudathir ile energy yake ni kitu muhimu sana kwa kiungo cha Young Africans, runs zake ni fire. Mbili, amesema kwamba Yanga walikuwa wanababua CR Belouizdad hata wiki leo kwa nafasi bora walizozipata, yani wiki ukimaanisha wiki ina siku 7 ni goli 7. Tatu, akisema walinzi wa Yanga na Diarra perfect game, akiweka alama ya fire. Nne, anasema wale 3 Migos Aziz Ki, Pacome na Maxi wakiwa na mechi nzuri, kazi unayo. Tano, kitu ambacho amekiandika George AMBANGILE anasema kwamba Pacome unasema nini kwake? What a player, anacheza na swaga sana, maarifa mengi. Sita, robo finali ile ndio kitu ambacho amekiandika George AMBANGILE. Saba, anasema CR Belouizdad yani CRB wanajua wamefungwa na timu bora uwanjani. Full time Yanga 4 CR Belouizdad 0 ndicho kitu ambacho amekiandika George AMBANGILE. Huyu bwana ni mchambuzi wa soka bora kabisa Afrika Mashariki na Kati, nadhani unakubaliana na mimi. Hivyo ndio vitu ambavyo amevinoti kwenye mchezo wa CAF Champions League wa marudiano kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, na mchezo umeruhusu jumla ya mabao 4-0 kwenye mchezo wa marudiano. Mchezo wa kwanza ulikuwa umeruhusu bao 3-0. Hivyo basi hawa watu wametoshana nguvu takribani kwa mabao 7. Tukisema mabao 7 ni ambayo wameshinda CR Belouizdad kule kwao na pia mchezo ambao wameshinda Dar es Salaam Young Africans. Tukiangalia head to head, Dar es Salaam Young Africans amefuzu kwenda hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League baada ya muda mrefu sana kutofika hatua hiyo. Maoni yako ni yapi kwa hichi ambacho amekiandika George Ambangile? Lakini pia maoni yako ni yapi kwenye mchezo wa jana, wewe kwa upande wako ulivyowaona Dar es Salaam Young Africans? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sweet Africa Hotel. Pale ambapo unapotimba mkoa wa Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel ambapo inafunguliwa hivi karibuni pale Msamvu Morogoro. Na sio kwamba tu habari njema kwa wakazi wa mkoa wa Morogoro, bali ni habari njema kwa Watanzania kwa ujumla. Sweet Africa Hotel pale utapata huduma zote za vyakula kuanzia breakfast, lunch, dinner za level ya kimataifa. Lakini vyumba vyao ni self contained kwa bei nafuu sana, lakini pia una parking kwa ajili ya usalama wa usafiri wako au gari yako au chombo chako chochote cha moto. Lakini pia Sweet Africa Hotel bwana, wana huduma ya free wifi na pia wanatoa ofa kwa wateja wao, usafiri wa bure kabisa. Sweet Africa Hotel wanapatikana Msamvu, mkoa wa Morogoro. Leo hii unapofika Msamvu, sehemu ni moja tu ya kupata malazi, chakula na huduma nyingine ni Sweet Africa Hotel. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndio fahari yetu. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga radio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?